إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى وطاعته، فإنه قد فاز المتقون. نستمر في دروسنا من كتاب التوحيد. Naendelea darsa yetu katika kitabu cha tauhidi na katika masala haya min ashirki labsu alhilqa walkhaiti wa nahwihima, katika shirki kuvaa mtu kile kitambaa na uzi kufunga mkononi kwa sababu ya kinga, kusema kinga kuondoa labda kujikinga na maradhi kupata au kwa sababu ya kuondoa matatizo uliokuwa nayo, lirafu balaa au dafaihi, yani kwa kuondoa balaa au kwa kuyazuia yasikufike balaa. Mina shirki ni katika shirki yote hayo. Na tumesoma jana tuko katika masail, na jana tumesoma mpaka saili la nne ambayo alisema innaha la tanfa'u, hakika yake hii iwe kuvaa hirizi au tarasimu au uzi au kitambaa kujifunga vile au wadia ile kama kombe zile mnazovaa mikononi kwa wisha watoto, vyote vile la tanfa'u fil ajila, havitomfaa mtu hapa duniani, bal tadhurru, isipokuwa vitamdhuru. Liqaulihi, kwa kauli yake aliposema la taziduka illa wahnan, haitakuzidishia isipokuwa udhalilifu tu zaidi na matatizo zaidi itakuzidishia hilo. Kwa hiyo leo tunaingia katika alkhamisa, jambo la tano ambalo tulojifunza katika darsa hii. Anasema al-inkaru bitaghlidh, kulikanusha swala la kushirikishwa Allah, yani swala la kuvaa hizo nyuzi au khilka vitambaa au uzi au tarasimu au hirizi na mfano wa hivyo, bitaghlidhi ala ma faala mithlu dhalika, yani kukanusha kwa uzito, kwa ukali zaidi juu yule ambaye atakayefanya hayo, kwamba kuna ukanushaji ambao mkubwa kabisa wa nguvu sana, wa uzito, wenye uzito kwa yule ambaye atakayefanya hivyo. Pia sadisa tu, jambo la sita, taswir bi anna man ta'allaqa shay'an, yani tunapata picha hapa katika darasa tulilosoma kwamba man ta'allaqa shay'an, yule ambaye atakayejitundikia chochote katika hivyo, ukila ilaihi, atawakilishwa juu ya kitu hicho. Yani kama alivyosema mwenyewe Allah tabaraka taala, chochote atakayetumia kitu cha kumkinga kisichokuwa Allah, basi ukila ilaihi, atawakilishwa yeye kitu hicho kimlinde yeye, maana yake mtu atakayejitundikia kitu chochote, mfano hirizi, iwe tarasimu, iwe wadia, kitambaa, uzi, kwa sababu eti kikulinde, basi Allah anakuwakilishia kile ndio kikulinda, hatakupa yeye ulinzi tena Allah tabaraka taala. Kwa hiyo tumepata picha hiyo kuiona hapa. Asabia, jambo la saba tulichojifunza ni tasrih, kuweka wazi kabisa, bi anna man ta'allaqa tamimatan, kwamba yule ambaye atakayetundika tarasimu au hirizi, faqad ashraka, basi atakuwa amemshirikisha Allah tabaraka, amefanya shirki. Na tumesoma hivyo Mtume aliposema man allaka tamimatan faqad ashraka, yule ambaye atakayetundika tamima ni hirizi, faqad ashraka, basi amemshirikisha Allah. Kwa hiyo itaingia hirizi, tarasimu zote zile anatundika katika duka, ima katika nyumba, ima katika mtu binadamu, basi ni katika shirki zote hizo. Athamina, jambo la tano, anna ta'liqul khayt, kwamba kutundika huu uzi min alhuma, kwa sababu ya homa, min dhalika, ni katika shirki vile vile, ni katika hayo, katika mambo ya shirki yote. Kama tulivyoona yule aliweka hoiti akamuuliza akasema min alhuma, akamwambia itoe, kwani haitakuzidishia wewe hicho. Na lau ungekufa haitakuzidishia chochote isipokuwa wahnan, na kama ungekufa na hicho unacho basi usingefaulu. Pia asatasia, jambo la tisa, tilawatun Hudhaifa alaya, kusoma kwa Hudhaifa, kuisoma aya ambayo dalilun ala anna sahaba yastadilluna bil ayati, ni dalili kwamba sahaba wanatolea dalili aya allati ambayo fi shirki al-akbar ala al-asghar, Aya ambayo inazungumzia shirki kubwa, kutolea shirki, kutolea ushahidi katika shirki ndogo pia wanatolea dalili aya hiyo hiyo. Yani tumepata dalili kwamba masahaba yasadilluna bil ayati allati, kwa aya ambazo fi shirki al-akbar, inazungumzia shirki kubwa ambayo inamtoa mtu katika Uislamu. Wanatolea dalili ala al-asghar, juu ya shirki ndogo, kama dhakara Ibn Abbas fi ayati al-Baqara, kama alivyotaja Ibn Abbas katika ayati sura al-Baqara ambayo tumesoma hapo. Pia al-ashira, jambo la 10, anna ta'liqa al-wada', kwamba kutundika al-ada min al-aini, kutokana na kijicho, kuzuia kijicho kisikupate, min dhalika, ni katika hayo hayo, yani katika shirki bado vile vile. Wadia tumesema zile vikombe vya baharini vile kama vikolo vile vinafungwa, ndo wadia. Kwa hiyo vyote vyote vinawafunga watoto, tunafunga watu wazima, ni katika shirki vyote hivi. Alhadiyata ashara, ya 11 na la mwisho, anasema duau ala man ta'allaqa tamimatan anna Allaha la yutimmu lahu. Tumejifunza kuna dua ya kumuombea yule ambaye atajitundikia tamima, hirizi zile au tarasimu, kwamba Allah la yutimu lahu, hatomtimizia kile anachokitaka. Wa man ta'allaqa wadi'atan, na yule ambaye atakayejitundikia wadia, fala wada'a Allahu lahu, basi Allah hatomtimizia ule wadia wake anaotaka, kile anachokitaka vile vile. Ai taraka Allahu lahu, yani Allah humwachia yeye na ile wadia yake ndio imsaidie yeye, Allah hatomsaidia kwa chochote. Na pia hirizi ukitundika kwamba ndio ikukinge, basi Allah yeye hatakukinga, atakuachia hirizi ndio ikukinge hiyo hiyo, ndio mshirika wako, sababu alomshirikisha pamoja na Allah. Hizi ndio yale tuliojifunza mambo 11 katika darasa hii ya minashirki labsu hilqati wal hit, katika shirki kuvaa hilka, kitambaa kile na uzi wanahawihima na mfano wa hivyo, liyafal bara, kwa sababu ya kuondoa balaa, au dafaihi, au kwa sababu ya kuizuia isikufike. Tulichokiangalia jambo la tano kwa nalo al-inkaru bitaghlidhi, yani ukanushaji tena kwa uzito, ala man faala mithlu dhalik, kwa yule ambaye atakayefanya mfano wa hayo, yamekanusha kwa uzito kabisa. Na pia kuweka wazi kwamba man ta'allaka shay'an wukila ilayhi, yule ambaye atakayejitundikia chochote basi atawakilishiwa yeye mwenyewe kitu hicho, kama tulisoma hadithi ya Husaini hapa, Imran bin Husain radhiallahu anhuma, Allah muiradhi. Huyo Imran bin Husain katika hadithi yake, Allah muiradhi yeye na baba yake, anasema rajulan, na Mtume SAW sallam alimuona mtu fi yadihi halqata min sufuri, alivaa halqata min sufuri, kitambaa kama cha manjano hivi. Faqala ma hadhihi, akamwambia nini hii? Qala min alwahana, min alwahina, ni katika wahina, yani katika kuondoa shida na matatizo ambayo nao na udhalifu nilikuwa nao. Faqala, akasema inzi'ha, zikivue kiondoshe, fa innaha la taziduka illa wahnan, hakitakuzidishia isipokuwa huo wahna tu, huo udhalilifu ndio utazidi kwako. Fa innaka law mitta wa hiya alayka, lau basi wewe lau ungekufa na hiyo iko juu yako, ni umekivaa hivyo hivyo, ma aflahta abadan, basi usingefaulu milele. Kwa hiyo ina hadithi kwa soma nyingine ya Uqba bin Amir, na anasema man ta'allaqa tamimatan fala atamma lahu wa man ta'allaqa wadi'atan fala wada'a Allahu lahu. Yani Allah atamwachia, atatundika hirizi basi Allah atamtimizia, maana atamwachia na hirizi yake ndio imsaidie yeye, atamfanyia chochote, na ataitundika hii wadia, Allah atamwachia na wadia yake ndio imlinde, na Allah atamwacha, maana yake hatomsaidia kwa chochote, bali atamwachia mwenyewe hivyo. Na riwaya nyingine tukasema man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka, tayari amemshirikisha Allah. Na tukasema Abu Hatim anasema Hudhaifa alimuona mtu amevaa katika mkono wake khayt, uzi, min alhuma, kutokana na homa, faqata'ahu, basi akaukata, na akasoma kauli yake Allah aliposema wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikuna, na hawamwamini wengi wao Allah isipokuwa na wao washirikina. Hadha darsa yetu inshallah itaishia hapa katika kuyaangalia masaili mambo 11 tumeangalia, na tutakuja kesho katika babu majaa fi ruqya wa tamaim, mlango yale yaliyokuja kuhusu mambo ya ruqya pamoja na tamaim. Tamaim ni hizo hirizi hirizi na tarasimu hizo. Ruqya hii mnaita wenyewe nguo, sijui mnaita ile kusomeana someana. Basi kuna mlango mzima umekuja masuala haya, inshallah haya tutakuja kuyaangalia kesho biidhnillahi tabaraka wa taala. Alyawm naktafi bihadha, leo tutosheke na haya tuliyosoma.
Inshallah tutakuja kuyasoma kesho. Sallallahu ala nabiyina Muhammad.